E bana, siku zote wanakuambia kwamba full house ipoje? Kama unajua kwamba full house ilikuwa ni siku ya juzi, ni leo. Leo ndo siku ya njano na kijani kwenye ardhi ya Tanzania, ambapo leo wananchi wana jambo lao. Ni jambo kubwa sana na jambo muhimu sana kwa siku ya leo. Wanakuambia leo usiseme Ijumaa, sema ni mwananchi. Sema ni siku ya mwananchi. Karibu sana Gift Online TV. Tupo mtaani kwenye vibanda umiza kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki kuhusiana na tamasha hili kubwa la wananchi, ambapo wao kwa hivi sasa wanaita Yanga Day. Leo ndo tarehe 12, si ndio? Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Wacha tuwasikie wana yapi ya kuzungumza pia kwa siku hii ya leo. Habari yako kaka?
Bwana safi.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Unyama ni mwingi, mambo yanaenda, bila shaka uko na furaha.
Unyama sana. Mambo yanasonga. Kubwa sana.
Aha.
Kubwa sana.
Wanakuita nani ndugu yangu?
Bwana wananiita Omar Amini Mkuu, mkazi wa Karanga.
Eh? Aha.
Ndio.
Vipi mbona kama mpo wachache sana hapa tofauti na juzi? Shida nini?
Wakati bado watu wapo kwenye majukumu yao.
Ila juzi nilikuja muda kama ulikuta pameenea kweli kweli, shangwe la kutosha.
Unajua mashabiki wa Simba wengi ni wazururaji tu, hawana ajira. Kwa hiyo lazima wajae kwenye mabanda.
Kwa hiyo lazima wakute kwenye
Lazima wajae kwenye mabanda. Hawana kazi ya kufanya.
Haya, wamekusikia watakujibu.
Ndio.
Sasa leo ni siku ya wananchi Young Africans.
Ndio.
Wewe kama shabiki wa Young Africans, siku ya leo unaichukuliaje kwa upande wako wewe kama shabiki wa timu hii?
Bwana, leo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuifikia siku yenyewe husika, siku ya sherehe, siku kubwa kwa klabu yetu.
Yeah.
Tunaenda kutambulishiwa kikosi chetu kilichosajiliwa na uongozi wetu.
Yeah.
Kila mwana Yanga naamini anayo furaha kubwa sana kuiona siku ya leo. Kama unavyoona uwanja umejaa mapema sana.
Yes.
Mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Tumeonyesha kwamba hata wachezaji wapya waliokuja watatambua thamani ya klabu.
Lile la juzi lilikuwa lina kishindo na tuliona burudani nzuri nyingi, hususani pia kwa upande wa stage wasanii walifanya makubwa kama Mbosso. Leo hapa tutegemee nini hapa leo?
Bwana, balala leo litakuwa kubwa zaidi ya juzi. Kubwa sana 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 sana.
Ila la juzi ulielewa.
Juzi msanii aliyefanya makubwa ni mmoja tu, ni Mbosso.
Alishtua dunia.
Yule mtoto kweli alifanya balaa. Lakini kumbuka, nikukumbushe tu kitu kimoja. Huyo msanii aliyefanya vizuri ametoka wapi? WCB. Tambua kwamba leo nako kuna watoto wawili wanaotoka katika pale pale WCB watafanya balaa kubwa sana.
Kwa hiyo tutegemee makubwa kwa siku ya leo.
Makubwa sana sana.
Okay, leo ni siku ambayo tunakwenda kuona silaha mpya za Young Africans kuelekea kwenye msimu ujao.
Ndio. Ndio.
Pengine mmefanikiwa kubeba makombe misimu minne mfululizo.
Ndio.
Huu ni msimu wa tano mnakwenda kupambania tena kutetea ubingwa wenu.
Ndio.
Je, inawezekana kulingana na namna ambavyo mmesajili?
Uwezekano upo. Uwezekano upo kutokana na maboresho yaliyofanywa na uongozi katika benchi la ufundi. Tuna ingizo jipya la technical bench na baadhi ya wachezaji, usajili umefanyika mkubwa. Lakini tunachojivunia ni kwamba katika aina usajili uliofanywa kikosi chetu hakijavunjwa kwa asilimia kubwa, kimevunjwa kwa asilimia ndogo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ongezeko la wachezaji hao wanakuja kuongezea chachu. Tunataka kutengeneza ile tafsiri ya kikosi kipana. Kama umegundua kwa sasa uongozi wa Yanga ulichokifanya, usajili uliofanyika mwaka huu ni kumaanisha uhalisia wa kikosi kipana, kwamba anayetoka na anayeingia quality zao zisipishane sana.
Twende kwenye engo zima ya swala zima la msimu mpya. Tunakuwa tunaonaga jezi zinatoka, watu wananunua za kutosha, lakini kwa msimu huu kidogo nikipita hata katika eneo hili ambalo tupo sioni mwananchi wote amevaa jezi mpya ya Young Africans. Shida ni nini haswa?
Yaani kusema ukweli, mwamko wa ununuzi wa jezi kwa msimu huu katika klabu yetu kidogo umezorota.
Yeah. Manake hata tukipita madukani huko wafanyabiashara wanakuambia kwamba da, jezi hazitoki za Young Africans, pengine ni ubunifu ama tatizo liko wapi, ama ni hali ya kiuchumi?
Umezorota kutoka Hapana, si hali ya kiuchumi, ila naweza nikasema kwamba ubunifu uliotumika msimu huu kidogo umewarudisha nyuma, haukuleta msukumo katika manunuzi ukilinganisha na misimu iliyopita.
Yeah.
Na isitoshe wapinzani wetu msimu huu kidogo wamejitahidi katika ubunifu wa jezi yao, wametoa jezi kali na sokoni imeenda vizuri.
Make jezi paka 100,000 shaka.
Ni kweli, ni kweli. Katika hilo goli wametupiga kichwani. Wametupiga parefu sana.
Manake jana yenyewe nimeenda mjini pale natafuta jezi nyekundu ya Simba Sports Club, mtu kanipa hela 80,000, kaniambia ukiweza niletee.
Ndio. Ndio.
Nimepambana, nimeshindwa, nimeambiwa 100,000, ikabidi nimrudishie tu hela yake.
Bwana, hiyo 80,000 hebu anipe mimi nikamletee. Maana huo ni uongo uliopitiliza huo. Jezi ziko nyingi sana. Mbuyuni pale zimejaa kila
Sio ya nyeupe na nyekundu kuipata ni changamoto.
nyekundu hiyo hiyo, mwambie kama una namba yake.
Labda ukiwa na shilingi 100,000 unaipata vizuri kabisa, ila ukiwa hauna shilingi 100,000 hauipati.
Ndio. Nakwambiaje Eric Kimani? Hiyo 80,000 kama ipo, hebu naomba unipatie mimi nikakuletee jezi nyekundu ya Simba. Jezi bado zipo.
Basi cha kufanya nitamuelekeza kwako.
Yaani ukweli ni kwamba wao sawa wamedesign jezi nzuri na sokoni imeenda, lakini sio kwamba imeenda kufikia hatua kwamba sokoni isipatikane.
Yeah.
Sokoni ipo inapatikana, lakini jezi yao ni kali.
Yeah. Okay, sawa. Wapinzani wako kuelekea kwenye msimu ujao na namna ambavyo nyinyi mlivyo, unawaonaje?
Bwana, ligi itakuwa ngumu, kila timu imesajili na inaonesha kabisa kwamba iko tayari kupambana. Kwa hiyo mimi naamini ushindani utakuwa mkubwa, lakini bado nakiamini kikosi changu kitafanya makubwa na tunao uwezo wa kutetea mataji yote ambayo tuliyachukua msimu uliopita.
Bana, shukrani sana.
Ndio.
Bana mtazamaji wa Gift Online TV, tupo kwenye kijiwe cha maeneo ya magereza Karanga hapa wanapaita kwa Godi. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazungumza na mashabiki ambao wamejitokeza hapa. Baada ya kuzungumza na huyu, tuzungumze pia na mwingine anaitwa Omar Mkuu. Tumezungumza naye, tuzungumze na mwingine tuweze kujua pia naye ana yapi ya kuzungumza hapa. Mambo vipi bro?
Safi brother.
Uko poa kabisa?
Salama.
Unyama ni mwingi.
Yeah.
Wanakuita nani ndugu yangu?
Wananiita Elia Milimo.
Ah, nasikia huko watu wanakuita Eli Mpanzu, Eli Kibisawala.
Leo kama kawaida bwana, tumekuja kwa shangaa hapa wananchi. Najua juzi ilikuwa ni zamu yetu, lakini si haba, lazima leo tuje tuwashereheshe na wananchi nao kwa siku ya leo.
Pengine vipi ili tamasha lao ukilitazama mpaka hivi sasa wamefunika au bado?
Kwa kweli tamasha lao bado, yani we mwenyewe shahidi, unaona kabisa tu kama kibanda umiza chenyewe kipo tupu, yani akina pwaya pwaya.
Namna hii.
Kwa hiyo inaonyesha wananchi ndo kwanza bado wana safari kubwa ya kujipanga kwenye matamasha yao.
Kwani wewe unahisi kwamba wanafeli wapi katika swala zima la mwitikio? Ni kwamba ni hamasa ya kutosha hamna, ama ya ile namna ya mpangilio wa matukio yao?
Labda ni namna tu ya mpangilio wa matukio yao, lakini kama hamasa wanayo, lakini bado mwitikio tu hakuna. Kwa hiyo yani ni jinsi gani sijui wafanye nini yani.
Sio umezungumza kiushabiki.
Sasa ingekuwa ni kiushabiki, hata kama kiushabiki, lakini bandaumiza na lenyewe lingetujibu pia. Kwa hiyo sidhani kama watu tu walioko huko mbali hawajai, lakini hata hapa kwenyewe kwenye bandaumiza nao pia hawataki kuwaona wananchi.
Manake sasa hivi kweli ni saa 10. Na ile siku tulikuja saa 10 kasoro hapa tulikuta kweli wako full house.
Ehe. Naam.
Pengine unaweza kuwa unachozungumza kina ukweli ndani yake.
Ehe.
E bana, hama bwana wamebeba makombe ya kutosha na wamekufunga sana mara 5 mfululizo.
Naam.
Pengine msimu huu umejipangaje kuhakikisha kwamba unaondoa huu unyonge?
Kwa kweli kwa usajili timu yangu ilivyoufanya, na uhakika msimu huu utakuwa msimu mzuri sana, kwa sababu naona kabisa wanasimba kidogo wamejipanga kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo unyonge utakuwa kwa kiasi kidogo sana. Yeah.
Mchezaji upi ambaye amesajiliwa unaona kweli ni hatari?
Nikiona ile Nabi Kamara kidogo pale kati, unajua pale kati ndo kidogo wenzetu wananchi walikuwa wanapatawara sana.
Yeah.
Kidogo Simba wamejaribu kupaboresha boresha, kwa hiyo nahisi msimu huu unyonge utakuwa kwa kiwango kidogo sana.
Bana, mimi nikutakie shukrani sana, ila jamaa wanasema watapiga kichwani. Sasa vipi wakipiga kichwani tena itakuwaje? Maanake wanasema kwamba sehemu wanazokupiga kama uwasikii vizuri, safari wanataka kupiga kichwani kikweli kweli.
Lakini kiukweli yani mnyama kama mnyama, Yeye atabaki tu kuwa nambari 1 hapa kwa Tanzania kwa sababu level yake, yani yeye anaona mbali sana. Wananchi naona kama vile wanajitahidi kumkamia, lakini bado timu ndogo. Kama unavyoona hamasa yenyewe hakuna. Kwa hiyo wacha tuone. Wacha tuone. Asante.
Itakuwaje? Bana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Okay. Bana mtazamaji wa Gift Online TV, bado tupo mtaani tukiwa tunaendelea kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza maeneo haya hapa. Tuzungumze ndugu yangu kidogo. Unaogopa? Wote mnaogopa? Tuzungumze. Kocha wa boli hapa. Mchezaji wa kutumainiwa na kocha pia vile vile. Mambo vipi ndugu yangu?
Shwari shwari kaka.
Uko poa kabisa?
Fresh kabisa.
Unyama ni mwingi.
Mungu atusaidie.
Chukua tano mwana. Vipi leo hauko kazini?
Leo sipo kazini, unajua leo ni siku ambayo tunasema ya mwananchi.
Kwa ukaamua leo.
Kwa hiyo pumzike kidogo tuangalie na sisi tujifunze kidogo.
Bana, huyu ni mchezaji pia lakini vile vile ni kocha wa moja kati ya timu hapa mkoani Kilimanjaro, na mara nyingi tumekuwa tukiona timu yake ikishiriki michuano ya Zuberi Cup. Mambo yanaenda, lakini unaona namna ambavyo tamasha linakwenda la wananchi Young Africans
Mambo yanaenda. Yes, naona nzuri nzuri nzuri.
linavutia.
Yes.
Wewe ni shabiki wa timu gani ndugu yangu, mbali na usho?
Mi ni shabiki wa Simba Sport Club.
Shabiki wa Simba Sports Club.
Yes.
Lile lilopita na hili vipi mpaka hivi sasa?
Yaani unazungumzia la Simba na hili?
Namna ambavyo unaona manake ile juzi muda kama tulikuwa tunaona tayari yani kimewaka.
Kiukweli yes, lakini nashangaa wananchi hawajajitokeza kuangalia burudani yao. Sijui kwa nini. Nadhani ni uoga, ni uoga.
Uoga nini wakati wanafanya vizuri na tunaona makombe wanayo na namna ambavyo wamekuwa wakishinda mechi mfululizo.
Unajua sasa hivi msimu uliopita yes, Yanga walikuwa vizuri na naamini wanataka kuendeleza pale walipoishia.
Yeah.
So kila timu kwa sasa katika msimu wa ligi kuu ya Tanzania naamini zitakuwa zimejiandaa kuleta ushindani katika ligi.
Hebu tuzungumze kiufundi namna ambavyo Simba wamepoteza makombe misimu minne na namna ambavyo wamefungwa takriban mara tano na Young Africans na sajili ambazo wamezifanya na wamemwachia kwa asilimia kocha usajili kocha Davis Fadlu, pengine amesajili kimkakati vile ambavyo ilikuwa inahitajika.
Yes, naamini kwa mwalimu yeye ameisajili jinsi ambapo aliona kuna mapungufu ndio ameongeza. Kwa hiyo ni deni tu la kwake yeye kutuprove sisi mashabiki na wapenzi wa Simba Sport Club kwamba alichokihitaji katimiziwa. Sasa sisi tunahitaji kuona matokeo na makombe.
Young Africans ni wamekuwa bora na tunaona wameongeza baadhi ya wachezaji, maana kwamba wanaashiria kwamba wanahitaji kuwa bora zaidi.
Kwa hiyo yes, kabisa kabisa hilo kiufundi tuseme ni sahihi, tusiweke ushabiki pembeni. Kiufundi wako sahihi. Yanga pale walipotoa watu wameongeza watu. Mimi naamini ligi ya msimu huu itakuwa ni ngumu. Haitakuwa rahisi kihivyo kwa sababu kila mwalimu ameona mapungufu kaweka watu wake. Pia Yanga wameona mapungufu wameweka watu. Kwa hiyo nadhani tusubiri ligi ianze.
Hivi msimu uko na timu gani ambayo unaifundisha?
Msimu huu nimekuwa kama mchezaji. Nimekuwa kama mchezaji.
Leo msimu umekuwa kama mchezaji, sio kama msimu uliopita.
Yes, Hapana, msimu huu nimekuwa mchezaji wa Kilimanjaro Wonders Sports Club. Yes.
Basi endeleza fani yako.
Shukrani kaka.
Pengine tuje kuona umekuwa kocha mkubwa.
Shukrani. Inshallah.
Bana, shukrani sana. Bana, raha bado zinaendelea mtaani tukiwa bado tupo kijiweni kwenye banda umiza, tukiwa tunahakikisha tunazungumza na mashabiki kuhusiana na siku ya wananchi ya Young Africans. Bana, leo ni shangwe kubwa kwa upande wao. Je, wanasemaje mashabiki? Bado tunaendelea kupiga nao story. Kuna brother niko naye hapa. Mambo vipi kaka?
Ya, fresh sana ise.
Uko poa kabisa?
Kabisa tunamshukuru Mungu.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina anaitwa Milton Joseph.
Tunaona namna ambavyo vibe lilivyo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, pengine mpaka hivi sasa ni vibe ni kubwa.
Vibe ni kubwa na awamu hii naona kabisa uwanja umekuwa full house. Watu wamejaa kweli kweli, wameitikia.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Milton Joseph.
Milton Joseph. Unapatikana hapa hapa maeneo ya magereza.
Ya, kwa sasa napatikana hapa magereza.
Okay. Wewe ni shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Mimi ni shabiki wa Mwananchi Yanga.
Mwananchi Yanga.
Ya.
Una furaha makombe.
Ya, furaha fulani nayo.
Nasikia sasa hivi umesema unapiga kwenye kichwa.
Wao wanakuuliza ni kichwa kipi unataka kupiga.
Hicho hicho, yani maana kusema napiga kichwani, unajua tunapiga kichwa, nini wanafahamu ila wanajitoa ufahamu kwamba tunapiga katika kichwa kile kile.
Ila tamasha lao lilikuwa kubwa kweli juzi. Mbona kama hapa bado unaona kama pamepooza fulani hivi?
Yaani pamepoza wapi, uwanjani au hapa tunapozungumzia?
Hapa uwanjani nikiangalia lile vibe kama kubwa la juzi, sioni kama lile.
Hapana. Unajua nini? Ukisema uwanjani pamepooza utakuwa unadanganya kwa sababu hata mwenyewe unaona, sio kitu ambacho kinajificha, umeona?
Kuoni shangwe.
Wewe mwenyewe unaona.
Tatizo ni vibanda umiza.
Hasa vibanda umiza wengi unakuja kukuta na namna moja au nyingine.
Manake ile siku juzi nayo ilikuwa ni Jumatano, usije ukasingizia. Leo ni weekend leo.
Sawa sawa, yani iko vipi? Mashabiki ya Yanga wengi wanafanya kazi.
Hebu anza kunidanganya, hebu anza kunidanganya.
Wengi yani sijidanganyi, wengi ni wafanya kazi. Tena wengine unakuta wamesafiri kama hivyo amekwenda, maana hiki ni kibanda umiza ndio umeingia hiki. Hakuna kingine cha jiani useme kama utakwenda kuchungulia.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba juzi walikuwa nini hapa? Maana juzi tulikuta pameenea kweli kweli.
Wale sio wafanya kazi. Wewe ukafuatilia wale ni wafanya kazi wale. Wale sio wafanya kazi wale. Wale sio wafanya kazi.
Kwa hiyo jamaa hawapigi kazi.
Hawapigi kazi.
Bana, kwa mujibu wa jamaa kwamba mashabiki wa Simba Sports Club waga hawana kazi, ndio maana utawakuta mapema kwenye vibanda umiza. Sasa msimu huu kwa Young Africans unaionaje? Pengine tutegemee kuona makombe mengine zaidi?
Unajua Yanga hii unaiona yeye hajabomoa kikosi kama kwamba useme amevunja timu anatengeneza. Yanga hatengenezi timu.
Yeah.
Ila Yanga kasajili wachezaji kwa mahitaji muhimu. Sawa? Na ndio maana utakuja kuna wakati kuna mtu anakuambia fulani ameondoka, kwa nini fulani ameondoka? Lakini atashindwa kutambua kwamba fulani yule ameondoka kwa kusudi maalum. Sisi tunahitaji wachezaji ambao kwa sasa tutakuwa nao kwa muda mrefu, sawa? Watakuwa ni wachezaji wenye quality kubwa, sawa? Kwa Yanga hii niliyoiona tangu katika zile mechi za kifenifeni ambazo zilionyeshwa, Yanga na wachezaji wazuri, sawa, ina wachezaji wenye quality nzuri. Sisi hatujabomoa kikosi, sisi tumeboresha kikosi tofauti na wenzetu, sawa. Wenzetu wao wanavunja, ni kwa mfano kama msimu uliopita tuambia tunajenga kikosi, wakafurumusha kundi la wachezaji wengi. Sasa je, na wamui tena wamefumua kikosi, sawa, wameingiza wachezaji wengi, na maana shida itakuwa tu ni pale pale.
Kwa hiyo mnaendelea kupiga pale pale.
Ni pale pale, si mechi zao tumeziona. Si mechi zao tumeziona. Yani sio kwamba
Kwa tarehe 16 tutegemee.
ni vile vile tu, yani sisi leo tuna enjoy, sawa, ila mechi ipo tarehe 16.
Ila tarehe 16 nitakutafuta.
Sasa kwanza ndo tuna mechi.
Shukrani sana.
Poa.
Haina noma.